Baraka, kwa kweli twaziomba baraka. Baraka, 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 kwa kweli twaziomba baraka za Bwana. Baraka, kwa kweli twaziomba baraka za Bwana. Baraka, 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 kwa kweli twaziomba baraka.
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni, imba moyoni. Moyoni, nimempata Yesu moyoni. Moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni, imba moyoni. Moyoni mwangu, nimempata Yesu moyoni. Moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni, imba moyoni. Moyoni mwangu, nimempata Yesu moyoni. Moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni, imba moyoni. Moyoni mwangu, nimempata Yesu moyoni. Nzela ya Damasi, Saulo akoyaki na mabele. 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 Nzela ya Damasi, Saulo akoyaki na mabele. Nzela ya Damasi, Saulo akoyaki na mabele. Nzela ya Damasi, Saulo akoyaki na mabele. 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 Kuwa Kwa neema yako Mesia. Baba, tazama kuna wagonjwa walilala kama wafu, lakini kwa neema yako tumekwenda kuona mapambazuko ya siku ya leo Yesu. Ni wewe ndiye unayestahili kupewa sifa za kutosha Yesu. Ni wewe unayestahili kuinuliwa. Endelea kutamalaki mahali hapa, endelea kuonekana mahali hapa Yesu, ujidhihirishe Mesia, endelea kufanya makuu na maajabu mahali hapa Yesu. Kila kitu kinachokwenda kufanyika mahali hapa Jehova, katika jina la Yesu. Tunakuomba yote katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Bwana Yesu inue ulivyoinuliwa
tangu hapo zamani na mababu zetu.
Acha,
Acha tukuinue ulivyoinuliwa tangu hapo zamani na mababu zetu.
Mbingu, mbingu,
Mbingu na dunia zimejaa sifa zako. El Shaddai Jehova
Mbingu, mbingu,
Mbingu na dunia zimejaa sifa zako. El Shaddai Jehova. Acha tukuinue ulivyoinuliwa tangu hapo zamani na mababu zetu. Acha tukuinue ulivyoinuliwa tangu hapo zamani na mababu zetu. Mbingu na dunia zimejaa sifa zako. El Shaddai Jehova.
Mbingu,
Mbingu na dunia zimejaa sifa zako. El Shaddai Jehova.
Mbingu,
Mbingu na dunia zimejaa sifa zako. El Shaddai Jehova.
El Shaddai Jehova Jireh Baba. El Shaddai Jehova Jireh Baba.
El Shaddai Jehova.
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 Mbingu, mbingu,
Mbingu na dunia zimejaa sifa zako.
El Shaddai Jehova. Mbingu, mbingu,
Mbingu na dunia zimejaa
sifa zako.
El Shaddai Jehova.
Mbingu, mbingu,
Mbingu na dunia zimejaa El Shaddai Jehova.
sifa zako. El Shaddai Jehova Jireh Baba.
El Shaddai Jehova.
El Shaddai Jehova Jireh Baba.
El Shaddai Jehova.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi, kama Roho.
Kama Roho Bwana yumo ndani yangu,
Uwe wima. Kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi, kama Roho.
Kama Roho Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi.
Kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi, kama Roho. Kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi, kama Roho yumo ndani yangu. Bwana wangu kama Roho ndiye yumo ndani yangu, nitaimba kama iye, kama Roho, kama Roho yumo ndani yangu, iye kama Roho yumo ndani yangu, iyo kama Roho yumo ndani yangu. Bwana wangu nitaimba, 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 Kweli nitaimba, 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 nitaimba.
Nitafundisha kuhusu ubatizo, kwani leo tuko na ibada la ubatizo, lakini sija print syllabus, lakini imo ndani ya simu. Inawezekana kisha ibada ukihitaji unaweza ukaipata. Walio na Biblia tufungue Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 16. Marko Mtakatifu 16 kwa 16, neno la Mungu linasema, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Tuombe. Baba, onekana kwa ajili ya neno, msaidie msikilizaji neno hili apate kulitafakari na kumjenga katika maisha yake ya kiroho na kimwili, kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Amen. Huku mbele kuna sehemu huko kunaweza kukaa watu wengine. Okay. Tumesoma Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 16 inasema, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Yeyote ambaye ameamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni lazima abatizwe, kwani ukibatizwa ni ishara mojawapo ya kuokoka. Hivyo keme yetu aiza topic yetu ya siku ya leo ni ubatizo. Sema ubatizo. Swali, ubatizo ni nini? Ubatizo ni nini? Neno ubatizo lina majibu aina mbili. Nitaanza na jibu la kwanza, ubatizo kiroho. Ubatizo kiroho, jibu yake ni kwamba ubatizo ni ishara ya nje inayoonyesha kuwa mtu samani. Ubatizo ni ishara ya kufa, kuzikwa na kufufuka pamoja na Yesu Kristo kiroho. Narudia ainisho ya ubatizo. Ubatizo ni ishara ya kufa, kuzikwa na kufufuka pamoja na Kristo.
Yake ubatizo kimwili. Ubatizo kimwili inasema ni ishara ya nje inayoonyesha kuwa mtu ameacha njia zake za zamani na ameanza upya kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huo ni ubatizo kwa mtazamo wa kimwili. Narudia, ubatizo kwa mtazamo wa kimwili inasema ubatizo ni ishara ya nje inayoonyesha kuwa mtu ameacha njia zake za zamani na ameanza upya kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hiyo ni ainisho ya pili ya ubatizo kimwili. Pointi inayofuata inasema maana ya neno batiza. Maana ya neno batiza. Katika tafsiri ya Kiyunani, tukisema Kiyunani ndiyo Kigiriki tena. Katika tafsiri ya Kiyunani aidha Kigiriki, wanatumia neno batizo linalo na maana zamisha au zika kabisa. Katika tafsiri ya Kiyunani wanamaanisha kubatiza ni kuzamisha aidha kuzika kabisa. Tuko pamoja kanisa? Okay. Swali, kuzamisha nini? Kile ambacho kinazamishwa ni kinini ambacho tunakwenda kukizamisha? Jibu, makosa na dhambi. Anayebatizwa anazika makosa na dhambi zake, anazamisha makosa na dhambi zake ndani ya maji. Haleluya, haleluya. Katika tafsiri ya Kigiriki aidha Kiyunani wanasema neno baptizen. Baptizen tafsiri kutoka katika lugha ya Kigiriki ikiwa na maana ya kutumbukiza. Wagiriki wanasema ile action, ile tendo ya kubatiza mtu wao wanaita baptizen, ikiwa na maana ya kutumbukiza. Tuko pamoja kanisa? Pointi inayofuata inasema aina za ubatizo. Hivi kuna aina ngapi za ubatizo? Inawezekana zikawa nyingi aina za ubatizo, lakini leo nitakufundisha aina tatu za ubatizo. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Ninataka nisikie amen. Sema amen. Okay. Tunasema leo nitafundisha aina tatu za ubatizo, ambayo nambari 1 inasema ubatizo wa maji mengi. Namba 1 inasema ubatizo wa maji mengi. Kwa lugha nyingine wanauita ubatizo wa Yohana. Ubatizo wa maji mengi ndio unaitwa ubatizo wa Yohana. Na huu ndio ubatizo ambapo Kristo mwenyewe alibatizwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ubatizo wa maji mengi. Na ubatizo wa pili ni ubatizo wa kunyunyizwa. Ubatizo wa kunyunyizwa. Kuna baadhi ya makanisa wanabatiza kwa kunyunyiza, wanachukua maji ndani ya kikombe wanakunyunyiza juu ya kichwa chako. Huo ni ubatizo ambao wa Roma ni Katoliki wanafanya, Mashahidi wa Yehova wanafanya, na New Apostles, Neo Apostolic wanafanya. Yale maji sijui wanaendaka kuchota kwenye mto wa Yordani, ndo wanaileta hapa, wanakunyunyiza juu ya kichwa chako. Wanaamini hivyo. Huo ni ubatizo wa kunyunyizwa. Okay. Aina ya tatu ya ubatizo ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ndo unaitwa tena ubatizo wa moto. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ndo unaitwa ubatizo wa moto. Huu nao wa neno.
Si tunajua waneno? Wanabatizana ubatizo wa moto. Wao wanatumia moto wa moto moto kubatiza watu. Kama watakuwashia mshumaa, kama ni udi, wanakubatiza kwa moto. Lakini Biblia haijasema kwa vile ambavyo wanatafsiri. Jina la Bwana libarikiwe. Ubatizo wa moto ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ndio ubatizo ambao mitume wa Yesu Kristo walibatizwa. Hawa hawakubatizwa ubatizo wa maji mengi. Hawa walibatizwa ubatizo wa moto, yani ubatizo wa Roho Mtakatifu. Walibatizwa siku ile ya Pentekoste, zilipoonekana ndimi kama ndimi za moto zilizowakalia kila mmoja juu ya kichwa chake. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha kama vile Roho alivyowajalia kutamka. Wapati, Waajemi, watu kutoka Mesopotamia, Frigia, Pantokia, Asia na pande za Kurene. Kila mtu akashuhudia matendo makuu ambayo Mungu alifanya siku ile ya Pentekoste. Jina la Bwana libarikiwe. Huo ndo unaitwa ubatizo wa moto. Tunapata huo kwenye Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 5. Pia unasoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 kwa 4. Jina la Bwana libarikiwe. Hizo ni aina tatu za ubatizo. Swali, nani abatizwe? Anayetakiwa kubatizwa ni nani? Jibu, ni yule aliyeokoka. Anayetakiwa kubatizwa ni mtu ambaye ameokoka. Kila anayempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anatakiwa abatizwe. Ndio maana andiko tulilolisoma la Injili ya Marko 16:16 inasema, aaminie na kubatizwa atafanya nini? Ataokoka. Asiyeamini atafanya nini? Kwa hiyo unaweza kuwa unaingia kanisani na una hukumu ya kutokuamini. Na imani huja kwa kusikia. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wahubiri wangapi ulishawahi kuwasikia lakini hautaki kubadilika? Haujataka kubatizwa. Una tatizo gani? Una kifurusi gani cha dhambi ambacho kinakuzuia usibatizwe? Uko na heka? Andiko linatuambia aaminie, na kama hujabatizwa haujaamini. Tunaingia kanisani, kuna tofauti kati ya Mkristo na mshirika. Tuko pamoja? Kuna tofauti kati ya Mkristo na mshirika. Mshirika ni mtu yeyote ambaye anashiriki tu ibada. Anaweza akawa mpagani, anaweza akawa nani, ni mshirika. Lakini Mkristo ni mtu ambaye amemkubali Kristo, amempokea Kristo ndani ya maisha yake. Na kumpokea Kristo, ishara la kwanza ni kubatizwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kristo mwenyewe hakufanya huduma bila kubatizwa. Alibatizwa kwanza ndipo akaingia kwenye huduma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Kwa hiyo anayetakiwa kubatizwa ni yule anayeokoka. Unapata hilo kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38. Pia unaweza kusoma Matendo huyo huyo wa Mitume sura ya 8 mstari wa 37. Unaweza ukasoma pia Marko sura ya 16 kwa 16. Unaweza ukasoma Injili ya Mathayo 28 kwa 19. Unaweza ukasoma Mathayo huyo huyo 3:13 na pia umalizie na Matendo ya Mitume 8:36. Swali, tubatizwe ubatizo gani? Si umeshakubali kubatizwa na tumesema kuna aina tatu za ubatizo. Sasa swali linakuja, tubatizwe ubatizo gani? Jibu, ubatizo wa maji mengi. Tubatizwe ubatizo wa maji mengi. Tunaposoma Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari wa 38, Aidha unaweza kusoma Injili ya Yohana 3:33. Hapa utapata majibu ya tubatizwe ubatizo gani. Ninasema jibu, tubatizwe ubatizo wa maji mengi. Pia kinasema Yesu anataka tubatizwe kama alivyobatizwa yeye mwenyewe. Yesu Kristo anataka sisi tubatizwe kama vile alivyobatizwa yeye mwenyewe. Yesu alibatizwa ubatizo gani? Alinyunyizwa, aliubatizwa ubatizo wa maji. Na Mkristo ni mtu ambaye amemfuata Kristo. Kwa hiyo tunatakiwa Wakristo tubatizwe ubatizo wa maji mengi. Yaani ubatizo wa maji mengi tunapata huo ubatizo kwenye Marko sura ya 10 mstari wa 38 kwa 39. Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 10 mstari wa 38 kwa 39. Pia unaweza kusoma Yohana Injili 14:14 kwa 15. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja? Okay. Yaani anayebatizwa na anayebatiza wote wawili wakae majini, ili mbatizaji apate nafasi nzuri ya kumzamisha mbatizwa majini. Tunapata hilo kwenye Marko Injili sura ya 1 mstari wa 10. Anayebatiza na anayebatizwa wote wakae majini, ili mbatizaji apate nafasi nzuri ya kumzamisha yule anayebatizwa ndani ya maji. Tuko pamoja kanisa? Swali ambalo labda kuna watu walibatizwa kwa kunyunyizwa. Wanajiuliza, hivi mimi nilivyobatizwa kwa kunyunyizwa, ina maana sijabatizwa? Yote ni ubatizo. Yote ni ubatizo. Ni kulingana na imani ambalo ulikuwa unasali. Lakini ubatizo ambao uko strong, ambao una nguvu nyingi, ni ubatizo wa maji mengi. Kwa hiyo swali, kama nilibatizwa kwa kunyunyizwa, nibatizwe tena? Nauliza swali kwa yule ambaye alinyunyizwa, anisikilize vizuri. Ndiyo, unashauriwa kubatizwa tena kwa maji mengi. Yaani aina yoyote ya ubatizo wa ubatili, unaomba kubatizwa kwa mujibu wa Yesu Kristo kama Mkristo anayemfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen. Kama kuna mtu anaweza kutusomea Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 1 kwa 7. Kama kuna mtu ameona haraka atusomee hapo. Unashauriwa kama ulibatizwa ubatizo uliobatili wa kunyunyizwa, unashauriwa tena, kwa sababu kuna watu walibatizwa ndani ya Biblia na tena wakarudia kubatizwa, kwa sababu ubatizo ambao walibatizwa ulikuwa ubatizo batili. Kama kuna mtu amepata, karibu. Matendo ya Mitume 19:1 kwa 7.
Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 19, tunaanza mstari wa kwanza hadi ule wa 7.
Ndiyo.
Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso.
Simama kidogo. Apolo alikuwa anaishi wapi?
Korinto.
Korinto. Lakini akaja nani? Paulo. Badala ya kutoka katika nchi ya Efeso. Tuendelee.
Akakutana na wanafunzi kadhaa wa kadhaa huko,
Akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko.
akawauliza,
Akawauliza swali.
je, mlipokea Roho Mtakatifu
Endelea. Batizwa?
mlipoamini?
Okay. Akawauliza hivi, je, mlipoamini mulipokea Roho Mtakatifu ndani yenu?
Wakamjibu, la hasha,
Wakasema hapana, hatukupokea Roho Mtakatifu tulipobatizwa.
Hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Sikiliza, hao ni wanafunzi, hata kusikia kama kuna kuwaka Roho Mtakatifu hawajawahi kusikia.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Akawauliza sasa swali, je, mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Wakasema kwa ubatizo wa Yohana.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
Akasema ya kwamba Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba.
akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake,
Akasema ya kwamba watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Kristo.
yaani Yesu.
Ndio.
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Waliposikia yale sasa, ndipo wakakubali kubatizwa kwa jina la nani? La Yesu.
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao,
Na Paulo badala ya kuweka mikono yake juu yao,
Roho Mtakatifu akaja juu yao,
Roho Mtakatifu sasa ndipo akashuka juu yao. Kumbuka hao watu walikuwa wameshabatizwa bila kupokea Roho Mtakatifu. Kwa samani, hao watu walikuwa wameshabatizwa lakini hawajapokea nini?
wakaanza kunena kwa lugha.
Roho Mtakatifu. Inawezekana ulibatizwa lakini haujapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ubatizo huo ni ubatili. Lakini kila ambaye anapokea, kila ambaye amebatizwa lazima apokee, kwani karama aidha kipawa ni zawadi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Tuendelee.
Wakaanza kunena kwa lugha
Baada ya kubatizwa sasa, ubatizo halisi halali, wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12.
Na jumla yao walikuwa wapata wanaume 12. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo aina yoyote ya ubatizo batili ambao ulibatizwa, unashauriwa ubatizwe tena, kama hawa walivyorudilia tena kubatizwa. Lakini ni hiari ya yule ambaye alibatizwa, sio lazima. Tuko pamoja? Kama ulinyunyizwa na unarizika kwamba mimi nilinyunyizwa maji na ninarizika na ubatizo, haujafanya kosa, uko halali na uko ridhaa kula meza ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama haukupokea kipawa, unashauriwa ubatizwe tena. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja kanisa? Wanaonielewa wanipunge mkono. Okay, hao niliona ambao hawajanielewa. Mbarikiwe wasionielewa. Okay. Kwa nini tubatizwe? Swali. Tunaambiwa tubatizwe hivi. Kwa nini tubatizwe? Kwa nini nibatizwe? Kwa nini alibatizwa? Kwa nini atabatizwa? Haleluya. Hilo ni swali. Hili swali liko na jibu nne. Lengo na shabaha la mtu kubatizwa. A yake inasema tunabatizwa ili kutimiza haki zote za kuwa Mkristo halali. Hiyo ni lengo moja la mtu kubatizwa. Kama haujabatizwa hautakuwa Mkristo kamili. Kwa hiyo tunabatizwa ili kuwa Wakristo halali. Soma Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 15. Andika, tuko haraka kwa sababu muda wetu hauko rafiki. Injili ya Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 15. B inasema kwa nini tubatizwe? Jibu, kwani ni agizo kutoka kwa Yesu Kristo. Tunabatizwa kwa sababu kubatizwa ni agizo kutoka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kama haujatii agizo ya Kristo, unapingana na Kristo. Na anayepingana na Kristo ni mpinga Kristo. Mpinga Kristo ni yule ambaye hapendi kutimiza agizo la nani? La Kristo. Kwa hiyo tunapata hilo kwenye Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 19. Inasema, enendeni ulimwenguni kote mkafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwaagiza kushika yote niliyowaamuru ninyi kufanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hiyo tunapewa injili ya enendeni kufanya watu wote kuwa wanafunzi wa Kristo kwa kuwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Jibu la pili ni kwamba tunabatizwa kwa sababu ni agizo la Yesu Kristo. Jibu la tatu, kwa nini tubatizwe ndio swali. Tunabatizwa ili kuzika mwili wa kale uliokufa katika dhambi. Tunabatizwa ili kuzika mwili wa kale ambao ulikufa katika dhambi. Tunapata hilo kwenye Warumi sura ya 6 mstari wa 4. Warumi 6:4. Pia unaweza kusoma Wakolosai 2 kwa siko huko tena. Kama tulikuwa tunaenda vilabuni, hutoniona tena. Kama tulikuwa tunapanga appointment za kwenda kuiba, sitoiba tena. Kwa hiyo ninatangazia walimwengu ya kwamba nimeacha maisha yangu ya kale na sasa nimeanza maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mtu anayebatizwa ni mtu ambaye amebadilika, ameachana na utu wa zamani na ameingia katika utu upya wa kukubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndio maana anayebatizwa anapewa huduma zote kanisani. Anaruhusiwa kuhubiri, kuimba, kuomba, kubariki, kufanya chochote kwa sababu tayari amekwisha kuzika utu wake wa kale, amekuwa chombo kipya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Tunapata hilo kwenye Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 19 kwa 21. Wakorinto wa pili 9:19 kwa 21. Swali, tubatizwe kwa jina gani? Ili pia kuna watu wanatembelewa na hawa ndugu zetu ambao wanaitwa mashahidi wa Jehova, wabishi sana na hawajui Biblia, wako na makonfuzio mengi sana, wanajitahidi kukariri maandiko lakini hawaelewi Biblia. Sasa hapa kuna swali ambalo linauliza, tubatizwe kwa jina gani? Hili swali wanakuwa wanaliuliza mara nyingi kwa sababu wao wanapinga utatu takatifu. Wao wanapinga utatu takatifu, ya kwamba Mungu hayuko kwenye utatu. Wanasema Mungu ni mmoja tu, wala hakuna utatu takatifu. Na wao hawakubali kama Roho Mtakatifu anafanya kazi aje sasa. Wao wanaamini kwamba Roho Mtakatifu alifanya kazi wakati wa Agano la Kale tu. Ina maana hakuna nabii mwingine. Yaani ukiita mtu mwingine nabii kwa mashahidi wa Yehova wanakuona uko na mapepo. Bwana Yesu atukuzwe sana. Wao wanaamini ya kwamba hakuna injili nyingine ambayo inaweza kuokoa tofauti na ile ambayo inaandikwa ndani ya Biblia. Ndio maana mashahidi wa Yehova kulikoni kusikiliza wimbo wa kwaya, bora aweke Werrason. Bora aweke Werrason, aweze kusikiliza kwaya yoyote. Bwana atusaidie sana. Yaani wao wana imani lao lingine la itikadi kabisa. Wao wanaona mtu kuongezewa damu ni dhambi. Bora mtu afe kuliko ni kuongezewa damu. Wao hawaamini kama Roho Mtakatifu anafanya kazi. Hawaamini. Ndio maana mtemwe akiza kushiriki ibada la maombi, yule mzee wao wa kanisa akijua anatengwa. Ni bora uende club kuliko ni kwenda kuombewa. Hiyo ndio imani lao. Wakikusikia fulani alienda kwa maombi akaombewa, bana kutenga. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Swali liko pale pale, tubatizwe kwa jina gani? Jibu, tubatizwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hilo Yesu Kristo mwenyewe ndiye alilisema, tubatizwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa sijue kama wao wanamfuata nani. Wanajiita wao wanamfuata Kristo, lakini wanashindwa kushika hii amri ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hilo utalipata kwenye Injili ya Mathayo sura ya 28 kwa 19. Yesu mwenyewe anasema watu wabatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nataka nifungue hapa vizuri kwa sababu wewe ni Mkristo, labda wakikutembelea wasikushambulie kwa hili. Kwa nini sisi tunaamini ya kuwa kuna utatu takatifu? Kwa nini sisi Wakristo tunaamini kuwa kuna utatu takatifu? Sisi Wakristo tunaamini kuna utatu takatifu kwa sababu Mungu mmoja yeye mwenyewe amejifunua kwenye awamu tatu tofauti. Shika vyema. Mungu mwenyewe amejifunua kwenye awamu tatu tofauti. Amejifunua kama Baba kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa vitu vyote. Yaani yeye ni baba wa viumbe vyote. Ndio maana anaitwa Mungu Baba. Munifuate vizuri, wakija kuambia muambie hivi. Kwa nini Mungu tena aitwe Mungu Mwana? Ameitwa Mungu Mwana kwa sababu ya upatanisho. Wakati mwanadamu alitenda dhambi, aliona kule kushikamana na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho. Akajifanya kuwa hana utukufu, akazaliwa kama mwanadamu. Kila kinachozaliwa ni mwana. Kila mtu hapa ni mtoto kwa sababu alizaliwa. Kuna mtu ambaye si mtoto hapa? Ambaye hana wazazi? Ni Mungu Mwana kwa sababu alivaa mwili akazaliwa kama mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa ajili ya upatanisho wa mwanadamu na nafsi yake. Ndio maana anaitwa Mungu Mwana. Mungu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu ni nafsi hai ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba dhambi zote na kufuru zote watakazozitenda wanadamu zitasamehewa, lakini atakaye kufuru Roho Mtakatifu hana msamaha sasa na hata milele. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiyo nafsi ya Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, ni Roho Mtakatifu. Wakati wa uumbaji, wakati Mungu alianza kuumba, Roho ilikuwa juu ya vilindi vya aliyeumba alikuwa Roho. Tuko pamoja? Kwa hiyo ukisema Roho Mtakatifu unasema Mungu. Ukisema Yesu Kristo unasema Mungu. Na ukisema Mungu unasema wote watatu. Sasa wanateolojia wanafupisha umbo la Mungu kama triangle. Hivi nikisema triangle si wote wanajua triangle, lakini triangle ni umbo lenye pembe tatu na kila pembe iko sawasawa na nyingine. Kwa hiyo ukifuta pembe moja haitakuwa triangle tena. Kwa hiyo hakuna Mungu bila Kristo, hakuna Mungu bila Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaposema Mungu unasema Baba, unasema Mwana, unasema Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Sasa wao wana confuse. Wana elimu wana abreje Mungu kwa kuweka alama ya triangle. Kwa sababu vyote vitatu, ile mistari mitatu yote iko sawa. Na pembe zote tatu ziko sawa sawa. Kwa hiyo Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hawa ndio wanatengeneza jina la Mungu kuwa Mungu. Sasa Waebrania wao wanaita Elohim. Elohim. Yaani Mungu mmoja ndani ya nafsi tatu. Ndio maana ya neno Elohim. Tuko pamoja lakini.
Tuko pamoja kanisa? Okay. Tunakwenda kumaliza. Ni faida. Nini faida ya ubatizo? Faida. Hivi mtu akibatizwa faida yake ni ipi? Haleluya. Hii ndio pointi yetu ya mwisho. Tunapobatizwa tunapokea kitambulisho cha kuwa tumekufa, tumezikwa na kufufuka pamoja na Kristo. Yaani tumekuwa washirika wa mateso ya Yesu. Hiyo ndio faida ya kubatizwa. Kila ambaye amebatizwa amekuwa mshirika wa yale mateso ya Yesu. Ndio maana mtu anapozamishwa ndani ya maji inasemekana kwamba umekufa, ile kuzamishwa ndani ya maji na ile kuinuliwa, umefufuliwa pamoja na Kristo. Na Bwana alibariki neno lake.